Wanawake wa maeneo mengi katika pwani ya Kenya wamekuwa wakisifika sana kwa uwezo wao kuwatunza wanaume kwenye ndoa. Wanasema ada ya mgeni huonyeshwa njia. Ikiwa unashangaa mbona baadhi ya wakazi wa pwani hujiamini sana kwa masuala ya mapenzi na ndoa, tulia usikilize simulizi ya Frida Mwaka aliyezungumza na Kungwi Stadi kisiwani Funzi.
Mume ni mtoto mdogo, ataka umbembeleze bembeleze, na mume uchawi wake si kwenda kwa ugangani ukasema natia uvumba ama naenda kwenye mzimu. Ni umfanyie mhabanati.
Kisiwani Funzi nilitangamana na kungwi anayewafunda wasichana. Kilichonivutia hapa ni kuona uchache wa ndoa zilizovurugana ikilinganishwa na kasi ya jinsi ndoa za karne hii zinayumba na kuvunjika kila uchao. Siri kanipa yeye Bi Mariam Ali.
Kungwi ni mwalimu. Ikiwa hujaolewa kuna mengi huyajui. Sasa yule kungwi anakuwa ni mwalimu wako wa kukufundisha mahaba ya kwenda kukaa na yule bwana ndani.
Kimoja baada ya kingine akavitoa vifaa hivi maalum vya kufanyikisha ustaarabu:
Utakuwa uko hapo sasa, wajifukiza udi wako, kama na mume wako nguo zake wazifunika vizuri, wazifukiza nguo za mume wako, waufukiza chumbani kwako pale. Taimu mkifika ndani, chumba kina marashi mazuri, nguo ya mume wako nao zanuka vizuri, na we mwenyewe nao anuka vizuri, mwaketi mwapiga gumzo lenu. Ndio maana ya huu udi.
karafuu, liwa, kawa, udi na mafuta ya kukanda viungo ni kandaliwa jamvini.
Leo wewe enda kulala na mume wako, ulioga juzi, wapanda kitandani na mume huyu ndugu yako, mume wako. Sasa mama hapa, huyu mume umemtoa, umemuweka. Sasa mume kumweka ndani ni umfanyie mambo kama haya.
Alindaye ulimi kalinda nafsiye, ndio mojawapo ya siri kuu alizonidokezea Mariamu, akisema imemsaidia kustiri ndoa yake ya takriban miaka 30.
Zuri moyoni na mezea, baya na mezea. Ampata mimi nashukuru, ankosa mimi nashukuru, kwa sababu mwanamke uwe mstahamilivu. Usipende kutoa siri yako nje kumweleza mwenzako. Siri ya nyumbani yaisha ya nyumbani, wewe na mume wako. Na kama mugombana na mume wako, vita vyenu viishie ndani, mkitoka nje nyuso zenu zote ziko sawa. Sasa ikiwa umvaa hivyo vitu hivyo,
Mariam anasema ujeuri, kiburi na ukosefu wa nidhamu ni baadhi yanayochangia kuvunjika kwa ndoa nyingi. Eti tufanyeje Mariamu?
wanawake wa siku hizi wankuwa vichwa ngumu, hawajali waume zao. Lakini kumwomba mumeo ruhusa ni kumpa heshima, kumtukuza mume wako. Hata mume anapopewa, unapomwomba ruhusa wewe mke ukamwambia mume wangu nataka kufanya jambo fulani, huwa mume yuko na nguvu. Hawa wanawake wenzetu wa sasa, tena hususan generation hii ambayo tuko nayo, utakuta mtu amvaa kitaiti kikatwa katwa kisuruale, mume amvaa suruale na yeye amvaa kisuruale. Sasa show iko wapi hapo? Show iko wapi? Maanake we mume na huyu mume. Lakini ikiwa umva dera lako, angalia vile linavyokumwaga mwaga, wasikia raha ukienda. Mume wako pia naye kama unampa mgongo huko nyuma, lazima na mke wangu naam, limemtoa vizuri. Lakini sasa tight itakutoa wapi? Ama mvaa jinsi itakutoa wapi? Tuvaeni madera wanawake, ili tuonekane na sisi kama wanawake.
Aliye na sikio asikie. Kungwi leo kawaamulia wanawake. Ningetamani pia nikutane na Nyakanga anipe msomo na wosia kwa wanaume. Hata hivyo, Mariamu hajawaacha wanaume bila neno.
Waume, mke hapigwi makofi, wala mke hatukani uwanjani. Mke hupigwa leso na maneno mazuri na kumpa nyama ya ulimi. Umpapo nyama ya ulimi mkeo, basi wenzako nje pia atakuuliza, yule ala nini yule? Nyama ya ulimi. Na nyama ya ulimi si uende bucha kwa ng'ombe ukachukue nyama ya ulimi. Nyama ya ulimi ni maneno matamu. Sasa mimi ndo namalizia hapa kukueleza wewe kichuna wangu. Kwa hiyo ikiwa yakufaa haya, chukua ukatumie.
Mama, nishakufunza jinsi ya kuitumia na kupatia zawadi hii.
Asante.
Na haivaliwi moja mama, na zavaliwa mbili mamangu.
Naanza na hii alafu
yoyote utakaopenda. Na hiyo aone mume wako tu ndani ya nyumba.
Si mtu mwingine yani. Baada ya maneno hayo ya busara, tunasema kwamba usione tanga la nguo ukadhani ni la miaa. Yaani kwa maneno rahisi tu, usiache mbachao kwa mswala upitao. Imekuwa ni siku na Kungwi Mariamu Ali.